Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba ni nini ambacho kinajulikana kuhusu kifo cha jenerali wa Urusi katika shambulio ambalo linadaiwa kufanywa na Ukraine pale Moscow. Jenerali wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la Urusi na msimamizi wake ameuawa katika mlipuko katika jiji la Moscow. Luteni Jenerali Igori, mkuu wa vikosi vya nyuklia na kibiolojia na kemikali cha NBC, anakuambia alikuwa katika mlango wa kuingia katika makazi ya watu mapema siku ya Jumanne wakati kifaa kilichofichwa katika pikipiki kilipolipuka na kumua, kulingana na uchunguzi wa Urusi ulisema hivyo. Kifaa hicho kililipuka kwa umbali na kilikuwa na mlipuko wenye uzito wa gramu 300. Vyanzo vya usalama vya Urusi vililiambia shirika la habari la serikali la Urusi. Vyanzo vya BBC katika wizara ya usalama nchini Ukraine vinasema kwamba nchi hiyo inahusika na operesheni ya kumuua kiongozi huyo. Kulingana nao, kiongozi huyo alikuwa ni mlengwa halali kwa kuwa alikuwa ni mhalifu wa kivita ambaye alitoa amri ya kutumia silaha za kemikali zilizopigwa marufuku dhidi ya jeshi la Ukraine. Siku ya Jumatatu, wizara ya usalama ya Ukraine ambayo inajulikana kwa kifupi kwamba ni SBU anakuambia ilimshtaki jenerali huyo bila ya yeye kuwepo, na ikisema katika mtandao wa Telegram kwamba anawajibika kwa matumizi makubwa ya silaha za kemikali ambazo zimepigwa marufuku. Serikali ya Ukraine bado haijatoa tamko rasmi kuhusu kifo cha jenerali huyo. Wanasema tayari alikuwa amewekewa vikwazo kutoka Uingereza pamoja na nchi nyingine kwa jukumu lake katika matumizi ya silaha za kemikali za Urusi. Kamati ya uchunguzi ya Urusi katika upande wake ilielezea mauaji ya luteni huyo jenerali kama ni kitendo cha kigaidi. Tukio hilo liliainishwa kama ni kitendo cha kigaidi, mauaji pamoja na usafirishaji haramu wa silaha pamoja na risasi, msemaji wa kamati hiyo alisema katika taarifa yake. Wanasema kwamba mlipuko huo pia ulitokea katika eneo la makazi kusini mashariki mwa Moscow, takribani maili 4, kilomita 6.5 mashariki mwa Kremlin. Picha kutoka katika eneo la tukio zimeonyesha mlango wa jengo hilo ukiwa anakuambia umeharibiwa vibaya, huku kuta pamoja na madirisha kadhaa yakivunjwa. Wakazi ambao wanaishi katika eneo la mlipuko huo waliliambia shirika la habari la AFP kwamba awali walidhani kelele kubwa ambazo zilizosikika zilitoka katika eneo la ujenzi. Mwanafunzi Mark Kaukova ambaye anaishi katika jengo hilo karibu na mlango alisema kwamba aliamshwa na mlipuko mkubwa sana, akifikiria ni kitu ambapo kimeanguka katika eneo la ujenzi kabla ya kuangalia nje. Olga Bonaze aliripoti katika upande wake kwamba alidhani kontena kutoka katika eneo la ujenzi lilikuwa limeanguka, lakini baadaye aligundua kuwa kulikuwa na mlipuko mkubwa sana. Aliona dirisha lililovunjika na kugundua kuwa kilikuwa ni kitu kingine. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema kwamba imefungua kesi ya jinai kuchunguza mauaji ya wanajeshi wawili. Wapelelezi wataalamu wa uchunguzi na huduma za uendeshaji, vitendo vya uchunguzi pamoja na shughuli za utafutaji wa kiutendaji zinafanywa kwa lengo la kubaini mazingira yote ya uhalifu. Mashirika ya habari ya serikali ya Urusi yameripoti kuwa kifaa hicho cha kulipuka ambacho kilimuua jenerali huyo ambaye alikuwa na umri wa miaka 54 na msaidizi wake katika mtaa huo. Aliongeza kuwa wataalamu wa mabomu pamoja na mbwa wa kupekua walikagua eneo hilo na hakuna mlipuko mwingine ambao ulipatikana. Mauaji yamefanyika nchini Urusi hapo awali, lakini mashambulizi mjini Moscow ni nadra sana. Mwezi Oktoba, Uingereza iliweka vikwazo dhidi ya jenerali huyo ikisema kwamba alikuwa amesimamia matumizi ya silaha za kemikali nchini Ukraine na alifanya kazi kama msemaji muhimu wa taarifa za Urusi. Vikwazo hivyo ni pamoja na kufungiwa kwa mali pamoja na marufuku ya kusafiri. Pia aliwekewa vikwazo na Canada pamoja na New Zealand. Ukraine imemtuhumu jenerali huyo kwa kufanya uhalifu wa kivita. Shirika hilo la usalama limesema Urusi imetumia silaha za kemikali zaidi ya mara 4800 chini ya uongozi wa jenerali huyo tangu uvamizi kamili wa Urusi mnamo Februari 2022. Moscow imekanusha madai hayo.
Uchunguzi kabla ya kesi unaendelea ili kuandika ukweli mwingine wa ukiukwaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu, Ukraine imesema. Mwezi Mei, wanasema serikali ilishutumu Urusi kwa kutumia silaha za kemikali kama ni kitendo cha vita dhidi ya Ukraine na ukiukaji wa sheria za kibinadamu hasa za kimataifa ambazo zinakataza matumizi hayo. Kulingana na Ukraine, wanasema vikosi vya Urusi vilitumia ndege zisizokuwa na rubani kuangusha silaha za kemikali kwa wanajeshi wa Ukraine. Kanali wa Ukraine anafahamika kwa jina la Artem Vilakul. Awali alisema kuwa zaidi ya wanajeshi takribani 2000 na kumbe wa Ukraine walikuwa wametibiwa hospitalini kwa sumu ya kemikali wakati wa vita na kwamba watu watatu walifariki. Urusi ilipuuzilia mbali kabisa madai hayo wakati huo kwamba yalikuwa hayana msingi. Jenerali huyo alikuwa ni jenerali wa ngazi ya juu wa Urusi, mkuu wa wanajeshi ya ulinzi wa nyuklia na kwambia na kibiolojia pamoja na kemikali. Aliteuliwa kuwa NBC mwezi Aprili 2017. Jenerali huyo alijulikana kwa taarifa zake za ziada katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo ilipelekea Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza kumuita ni msemaji mkuu wa taarifa za uongo za Urusi. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Urusi, wanasema kwamba alihudhuria shule ya juu ya jeshi ya Contrast ya ulinzi pamoja na kemikali na amehudumu katika nafasi mbalimbali katika jeshi la Urusi ambalo linahusishwa na vifaa hatari ikiwa ni pamoja na kurugenzi ya mkuu wa vikosi vya ulinzi vya mionzi, kemikali pamoja na biolojia. Kifo cha jenerali huyo kimekuja chini ya wiki moja tu baada ya mtaalamu maarufu kabisa wa silaha za Urusi kupigwa risasi karibu na nyumba yake katika jiji la Moscow. Vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti kuwa mauaji ya mtaalamu huyo yalifanywa na idara ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine. Kulingana na Ukraine, wanasema vikosi vya Urusi vilitumia ndege zisizokuwa na rubani kuangusha silaha za kemikali kwa wanajeshi wa Ukraine. Kanali wa Ukraine anafahamika kwa jina la Artem Vilakul. Awali alisema kuwa zaidi ya wanajeshi takribani 2000 na kumbe wa Ukraine walikuwa wametibiwa hospitalini kwa sumu ya kemikali wakati wa vita na kwamba watu watatu walifariki. Urusi ilipuuzilia mbali kabisa madai hayo wakati huo kwamba yalikuwa hayana msingi. Jenerali huyo alikuwa ni jenerali wa ngazi ya juu wa Urusi, mkuu wa wanajeshi ya ulinzi wa nyuklia na kwambia na kibiolojia pamoja na kemikali. Aliteuliwa kuwa NBC mwezi Aprili 2017. Jenerali huyo alijulikana kwa taarifa zake za ziada katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo ilipelekea Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza kumuita ni msemaji mkuu wa taarifa za uongo za Urusi.